Salimia nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina kama vile mmesikia na mchungaji, labda wengine ni wageni wageni wajajua, naitwa Wangige ama James Wangige ama Baba Njoroge. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu amekuwa mchungaji wangu, amekuwa kiongozi wangu. Narudishia shukrani mchungaji wetu kwa sababu ya kunichagua. Nakumbuka Musa wakati alitumiwa na Mungu, aliambiwa aende aokoe wana wa Israeli, lakini alikuwa na jambo la kumwambia Mungu angeweza, kwa sababu alikuwa mtu wa kustamastama. Lakini hata sasa naambia Mungu, kwa sababu namwambia hata sasa vile alisaidia Musa akaweza kuongea na watu wa Israeli na wakamuongoza wakamsaidia, hata mimi sasa niongoze na nipee nguvu. Haya. Ujumbe wangu wa leo mfupi, lakini nafikiri utatusaidia. Unasema tuweke tumaini letu kwa Bwana. Nataka kusoma kuingia kwa kitabu cha Yeremia ambapo ujumbe wetu unaanzia hapo. Kitabu cha Yeremia 17:5 mpaka 8. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokuliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na moto na mto. Hataona hofu wakati wa heri ujapo, bali wakati wa hautauona hofu wakati wa heri ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala haitanyauka mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hapa Bwana anatuambia tukiweka tumaini letu kwa Bwana, Mungu atakuwa akitusaidia. Tunaambiwa hapa kwa nini 5 hapa tunaambiwa tusitegemee wanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza kukuacha, lakini tukiweka tumaini letu kwa Bwana, Bwana anaweza tembea na sisi. Tunaona katika dunia saa hii tunaona watu wengine wanawekanga matumaini kwa mwanadamu. Unaona, kuliko mtu aombe Mungu anakimbia kwa waganga, kwa watu wengine wanaitwa wasai, ati wanaweza kumuokoa wakati ako na shida. Lakini ukiweka matumaini yako kwa Bwana, Mungu atakusaidia, kwa sababu Mungu hachelewi, anakujanga wakati wake. Haya, tukiendelea hapa mbele tunaona tunaambiwa hata huyo mtu mwenye anategemea mwanadamu anakuwa maskini, anakuwa mtu fukara kabisa, kwa sababu hajui neno nzuri. Yaani huyo mtu atakuwa kama maskini kabisa. Na tunaambiwa amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana, kwa sababu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mti. Ni kama vile tunaonanga mti imepandwa, kuna miti fulani inakuwa pale kwa chemichemi. Hiyo mti atakauka, kuwe jua namna gani, hiyo mti bado unaendelea kuwa green, yaani unaendelea kuwa na afya. Na ndio tunaambiwa tukikaa ndani ya Bwana tutakaa namna hiyo, tutakuwa kila wakati tutakuwa tukionekana tumeng'ara. Mfano kidogo kwangu, nataka kupeana mfano kidogo. Mimi hapo nyuma nyuma kama sijaokoka nimekuanga na kunywaga pombe, na kweli baada ya kumwamini Mungu nikaona changes kubwa sana, kwa sababu mimi mahali Mungu amenitoa na mahali niko saa hii, naweza sema niko kama nilipandwa karibu na chemichemi, kwa sababu naona maisha yangu bado inaendelea kuwa mzuri, na nikiangalia maisha yangu ya nyuma kweli nilikuwa nimeishiwa na mambo mingi, na nimeona saa hii Mungu amenisaidia, nimeendelea. Tusome kitabu kingine kwa Zaburi, kitabu ya Zaburi 118.
118 8 na 9. Bwana anasema hivi: ni heri kumtumainia Bwana kuliko kumtumainia wakuu. Ni heri kumtumainia Bwana kuliko kumtumainia mwanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kumtumainia wakuu. Tunaambiwa ni heri kumfuata Yesu kuliko kumfuata mwanadamu, kwa sababu hata mwanadamu akiwa na kiwango cha juu namna gani anaweza sahau na wewe, lakini ukiwa ndani ya Bwana, Bwana hawezi sahau na wewe. Haya, tuende kwa kitabu cha Zaburi kwa ujumbe huo 125. Tunasoma kutoka 1 na 2. Wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutatikisika wakati wa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama mlima unavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotuzunguka watu, anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Hapa Mungu anajaribu kutuambia Mungu ako nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tunaona wakati kama huu kuna ugumu mwingine kama hii magonjwa imekuja hii ya corona na mashida mingi ya pesa imekuwa imeingia katika dunia, lakini Mungu tunaomba kwa sababu ametuzunguka, mambo hayo hayawezi fikia sisi. Tunaomba Mungu atusaidie, ni kwa sababu nguvu yake inatusarau, inatuzunguka, ndio inafananishwa na hiyo mlima. Tukiwa ndani yake Mungu hawezi tuona, ametulinda na ametuongoza. Kuna mambo kadhaa yenye yanatusaidia kuweka matumaini yetu kwa Bwana. Msiseme hiyo ujumbe mfupi, lakini ujumbe mfupi unaweza kuwa na mambo mingi. Lakini naomba Mungu amsaidie kila mtu, hiyo ujumbe imsaidie. Labda Mungu alitumia mimi hiyo ujumbe ifikie kila mtu. Jambo moja yenye kusaidia ukaweka tumaini lako kwa Mungu ni jua Mungu anaweza yote. Mungu ni mweza ya kila jambo. Tunaona mtu anajaribu mambo mengi, lakini akiwa ametegemea Mungu, Mungu msaidia. Ya pili, sikiliza ahadi za Bwana. Bwana anakuwa na ahadi mingi. Tunaombaga Mungu na tunamuomba jambo fulani, na kwa sababu ya ahadi yake yenye ametuahidi, tunaona hiyo mambo inafanyika kwa sababu ya kumtumainia. Ya tatu, tuamini Mungu bila kuyumbayumba. Kama vile tumeona, ukiwa umeshikilia upande ya Mungu, ukiwa umeshikilia pale, usiwe mtu ya unaomba Mungu na bado unaenda kwa watu wengine wakando, unaenda kwa waganga, labda unaona Mungu amekawia sana, unasema ukimbilia mganga, labda mganga anaweza kuokoa rahisi kushinda Mungu. Lakini Mungu hachelewi. Hata ukidelay kwa muda fulani gani, Mungu wakati wake ukifika anakuja, anakuja anasuluhisha hiyo shida zako zote. Ya nne, sikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu tunaambiwa ni kama nyundo. Tukishika neno la Mungu litatusaidia kwa kila jambo lote, linatusaidia kwa mashida yote, na ndio linatukumbusha mambo yote tunayomtegemea. Tunaomba Mungu atusaidie.
Situpigie Yesu makofi mazuri. Yeah, tumekumbushwa habari ya kutrust in God. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama kuna kitu watu wamekosa ni kitu kinaitwa trust. Especially siku hizi trust kwa nyumba imepotea, na wakati mwingine imefanya mpaka watu wamekosa kutrust Mungu. Amen. Maana wamefikiri Mungu anafanana kama wanadamu. Praise the name of the living God. Lakini tumekumbushwa siku ya leo ya kwamba tukimtumainia Mungu tutakuwa kama mlima Zayuni. Haleluya. Mlima ambao hautingiziki. Praise the name of the living God.
Mlima ambao hata dhoruba zikija kutoka pande gani imesimama imara. Amen. Tumekumbushwa pia watu wanaomtumainia Bwana watakuwa na ubichi wakati wote. Haleluya. Watanawiri, watastawi hata wakati kunaonekana ni kugumu, wakati kunaonekana ni kuzito, wale wanaomtumainia Bwana they will continue to prosper. Amen. Wataendelea kustawi, wataendelea kunawiri kwa sababu tegemeo lao na msaada wao hautokani na mambo ya kuonekana, inatokana na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Amen. Leo asubuhi niliandika ujumbe ambao niliutuma katika mtandao ya Daudi katika Zaburi ya 100. Daudi alisema hivi katika Zaburi ya 121 ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Akasema nimejua msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Praise the name of the living God. Milima ni mambo ambayo yanaonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni watu wengi walio na pesa, labda ni akaunti yako ya bank, labda ni biashara yako unaona vile iko, labda ni wakubwa ambao una associate na wao, na wakati mwingine unaweza fikiria wao wanaweza kukusaidia sana. Amen. Lakini Daudi anasema ya kwamba nikitazama milimani nimegundua tu kuna mmoja ambaye ndiye msaada wa kweli. Amen. Na anasema katika kumtazamia Bwana hata acha mguu wangu usongeshwe. Haleluya. Praise the name of the living God. Na atanilinda, maana yeye halali wala hasinzii. Praise the name of the living God. Wapendwa, it is good to trust in God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kumtumainia Mungu, tumaini ama trust is a commitment. Praise the name of the living God. To trust is just a commitment. Unajicommit ya kwamba hakuna mtu mwingine nitamwangalia, I will just look on God. Praise the name of the living God. Mambo yawe namna gani, nitamwangalia Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia Mungu ametunenea. Na tumeambiwa mambo manne ya muhimu. Number one, tujue Mungu anaweza mambo yote. God is able to do everything. Wakati mwingine sisi tumeweka vikwazo ya kuzuia Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Amen. Kama unaweza ondoa hiyo kikwazo, God is able to do everything. Amen. Hakuna hata kama imenuka, hata kama imekuwa worse. Praise the name of the living God. Walipoondoa jiwe, Yesu aliita Lazaro na Lazaro akatoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kumwamini Mungu na kuondoa vikwazo vingine. Usiseme hii ni kama Mungu hawezi. Ondoa hiyo jiwe. Amen. Na umruhusu, maana anaweza mambo yote. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, tumeambiwa tusikize ahadi za Mungu. Listen to the promises of God. Kile kilisaidia Yoshua na Caleb wakaweza kufika nchi ya Kanani, it is only the promises of God. Amen. Waliambia watu wengine, Mungu alisema muradi tusimuasi, tutaingia katika hiyo nchi. Halo, haijalishi vile inakaa, haijalishi majitu walio pale, lakini hiyo ahadi Mungu aliyosema, muradi hatutamuasi, tutaiona. Amen. Praise the name of the living God. Kitu ambacho kinasaidia watu kutrust Mungu ni kuona ahadi zake. Amen. Na mwimbaji akasema ahadi za Mungu hazivunjiki milele. Praise the name of the living God. Ahadi za Mungu hazivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelezwa anaweza kawia, lakini atakuja, atatenda. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema ya kwamba tuzishike ahadi zake, maana aliyeahidi ni mwaminifu. Amen. Yeah, God is not like Pastor Maina. He's not like the brothers and sisters in the church. Wanaweza kukuahidi na wasahau. Amen. Na wakose kutimiza. Haleluya. Lakini Mungu akiahidi anafanya. Hilo neno amenena na nikakumbuka, hiyo ndio maneno Mungu alinipea nilipokuja kuwa pastor. Aliniambia trust me. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ninapofanya hii kazi mimi nafanyanga kwa kutrust Mungu. Praise, si trust, siweki trust yangu hata kwa nyinyi, nimeiweka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitegemei wakubwa na watu wenye uwezo. I just trust God. Praise the name of the living God. Hayo ndio maneno Mungu alinipea nilipokuwa naingia kwa huduma na yamenisaidia kuendelea. Amen. Yamenisaidia kusimama. Praise the name of the living God. Hata wakati kunaonekana ni kama kunakuwa na upinzani, ninamtrust na Mungu anafanya njia. Praise the name of the living God. Na badili tumeambiwa ya kwamba tuamini Mungu bila kuyumbayumba. Tuamini Mungu Bila kuyumbayumba. Praise the name of the living God. Hebu tufunguliwe katika kitabu cha Warumi 4:18 pale. Warumi 4:18. Tumwamini Mungu bila kuyumbayumba. Watu wengi leo wanayumbayumba, wako kwa Mungu, wako kwa wachawi, wako kwa waganga, wako kwa mila, wameenda kutoa kondoo, wameenda sijui kutoa kafara gani, wanarudi kwa kanisa tena, "Pastor, tuombee." Hii kuyumbayumba hii itafanya ukose kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Yeah, kama unasikia kabisa Mungu haisolve shida zako, enda huko kwingine na ukwame huko. Amen. Hakuna haja kuchanganya changanya, kuyumba yumba. Okay, tusome hapo. Inasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kama ilivyonenwa ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Endelea. Verse 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Verse 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Amen. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God. Amen. Hakuyumbayumba. Miaka imeenda ndio, Sara tumbo yake inakaa ni kama imekufa, lakini aliendelea kuamini. Amen. Praise the name of the living God. Mambo inaweza kuwa inaonekana imekuwa worse, but it's good to continue believing in God. Hello, it's good to continue believing in God. Usikubali kushawishika uende kwa wachawi. Usikubali kushawishika uende kwa waganga. Usikubali kushawishika uende kwa miti ya mugumo. Amen. Continue believing in God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema he did not waver. Kuwaver ni kuyumbayumba. Amen. Alikuwa steadfast akimwamini Mungu. Halo, verse 21 inasema nini? Being fully persuaded. Being fully persuaded that God had power to do what he had promised. Amen. Akiwa ameshawishika kabisa ya kwamba Mungu anaweza kutenda aliyosema. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Lazima upendo ushawishike, Mungu anaweza. Amen. Ili usichanganywe. Nyakati zetu ni mbaya, watu wanachanganywa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukatae kuchanganywa, tumwamini Mungu. Amen. Na kama itabidi ufe, kufa ukiamini Mungu. Kufa ukiamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuliko ufe ukiwa umeondoka kwa Mungu. Amen. Umeenda kwingine kutafuta msaada. Praise the name of the living God. Lazima tusimame imara. Lazima tufanye nini? Maandiko inasema being fully persuaded. Moyo wake alikuwa ameshawishika Mungu anaweza. Na sibanduki na siondoki. I am trusting in him. Praise the name of the living God. Let us trust in God, wapendwa. Tuache kuyumba yumba. Mambo mengine tunategemea yanayeyuka. Watu wanategemea mali, baada ya muda inaisha. Watu wanategemea vyeo, baada ya muda inaisha. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Tumekuwa na watu wakubwa kwa hii Kenya. Tuna mtu alikuwa anaitwa Totoman. Sijui kama mlimjua. Totoman. Totoman alikuwa anatisha watu. Angesikika mahali watu wananyamaza, wanajua hapa jambo linaweza fanyika. Leo hayupo. Bwana asifiwe. Hayupo. The power is no longer there. He himself is no longer there. Praise the name of the living God. But God is still there. Amen. Mungu bado yuko. Praise the name of the living God. Let us trust in God. Let us put our heart on God. Amen. Hata shida ikikusukuma kiasi gani, unaiambia I still trust in God. Wewe utaisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Sitamwacha Mungu na sitabadilika. Tumeambiwa believe in God without wavering. Amen. Believe in God without wavering. Tuachane na uganga na uchawi na mila ambazo tunajaribu kurudishwa ndani. Let us believe in God. Hello? Hiyo mila haita solve chochote. Bwana Yesu asifiwe. In fact, itaturudishia ile mapepo ambayo Ambaye sasa walikuwa tumewafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, tumeambiwa listen to the word of God. Kama utatumainia Mungu lazima usikie neno lake. Amen. Maana neno la Mungu ni mawazo yake. Amen. Neno la Mungu ni mpango wake juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Amen. Praise the name of the living God. That's why ninahimiza watu kwenda ushirika, kukuja kanisani, kukaa miezi 2 haujaenda ushirika, haujaenda kanisani, wewe utapoteza tumaini lako kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona watu wengi wenye wanakosa kanisa muda mrefu, at the end of the day they backslide. They backslide. Kitu moja inatudumisha kutumainia Mungu ni kusikianga neno lake kila wakati. The more we listen to his word, the more our trust inaendelea kuwa kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule baba anatumia wakati wake na watoto akiongea na wao, wanamtumainia sana. They trust him so much. Kuliko ule baba mwenye anakujanga once in a month. Hello? Hello? Unaweza kuta ule baba hapatikanagi, mama anatumainiwa kuliko baba. Unakuta mtoto hawezi kuuliza baba kitu, anauliza mama, maana anaona mama ndiye anaweza. Huyu mzee huyu hapatikanagi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja kuna mtoto aliulizwa achore watu ya familia yao. Akachora mama, akachora ndugu yake na dada, akarudi akachora kamkono. Kametokea kwa mlango hivi. Akaulizwa, na baba yako hapo wapi? Akasema mimi hata simuonagi, naonanga tu kamkono. Sasa yeye alichora kamkono, maana kamkono ndio anafanya nini? Anaona. Praise the name of the living God. So ni vizuri mpendo kusikiza neno la Mungu ili umtrust katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu, unajua leo watu wameleta maneno mengi kwa madhabahu, wameondoa neno la Mungu. Amen. Watu wameleta tu mambo mengi, mambo mengi ya kusisimua watu, alafu wameondoa neno. Amen. So watu wamesisimuka, but they are not trusting in God. Praise the name of the living God. Hey, they are not trusting in God. Maana hawana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie trust in God. Mwambie weka tumaini lako kwa Mungu. Wengine wakikauka, tumeambiwa wale wanaotumainia wanadamu namba 1 wamelaaniwa. Wamelaaniwa. Imagine ukitumainia wanadamu pale nini? You are just cursed. Automatically umelaaniwa. Hata wamama wenye mnaweka trust yenu kwa wazee sana, wanaume wenu. You are just cursed. Sijasema usimheshimu. Nimesema umtumainie Mungu. Hata ukiwa na mzee, trust in God. Hello? Trust in God. Mashida nyingi inakuja kwa baba, maana wamama wametrust wazee wao sana mpaka wanapigana. Sababu anaona mzee ndio kila kitu, yeye ndio kila kitu. No, trust in God. Hello? Na Mungu atasaidia hata huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengine wametumainia watoto wao sana mpaka wamekuwa disappointed. Maana umetumainia watoto sana. Hello? Trust in God. Hata ukiwasomesha, trust in God. Wakipata makazi makubwa, trust in God. Hello? Maana ukiwatumainia umelaaniwa. Umelaaniwa. Namba 2, tumeambiwa watakuwa kama fukara jangwani. Yaani wewe ni fukara alafu jangwani. Afadhali fukara na kwa nchi ambayo inanyesha, lakini fukara jangwani, mahali kuna ukame, mahali kugumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema mtu huyo hataona mema yakija. Amen. Hata mema yakija hautaona because you trust in man. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoleta mema hautaona. Hello? Trust in God. Praise the name of the living God. Trust in God. Si usimame juu katika jina la Yesu. Si usimame juu katika jina la Yesu. Nataka uongee na Mungu dakika moja, mwambie nisaidie, nizidi kukutumainia katika hali zote. Mwambie Mungu akupe neema ya kumtumainia. Nyakati hizi misingi inatingizwa, mambo inabadilika na watu wengi wanashindwa kumtumainia Bwana. Ongea na Mungu dakika moja, mwambie hilo neno nimelisikia, wacha Bwana liponye maisha yangu. Wacha ninisaidie kukaa katika njia zako. Wacha ninisaidie kuzidi kukungojea, kwa maana Mungu wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Oh, shanda la babori atelemesheke bayanda la babozai. Bwana umetunenea tuweke tumaini letu katika wewe. Naomba Bwana unisaidie kuzidi kuweka tumaini langu katika wewe, maana wakutumainiao ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika Bwana. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo unavyowazunguka watu wako Unaweza inua tu mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa hilo neno moja ambalo umenena, maana hilo neno moja ndilo neno la kuponya, hilo neno moja ndilo la kuokoa watu wako, ili wakaweze kufikia makusudi na mapenzi yako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumelipokea hilo neno katika jina la Yesu, likazidi kuwa msaada wa maisha yetu. Naomba wamama walio hapa mahali wanaweza kuwa wamebackslide katika kukutumainia, Bwana ukawasamehe na kuanzia leo wakarejee kukutumainia na kukuamini katika maisha yao. Naombea wazee walio hapa asubuhi ya leo mahali wamebackslide katika kukutumainia, Bwana uwasamehe na kuanzia sasa wakutumaini na wakutegemee wewe, maana umenena katika jina la Yesu ya kwamba wakutumainiao wamebarikiwa, wakutumainiao watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hawatanyauka. Naomba wapendwa hao watakutumainia hata wakati ambapo dunia imezidi kukumbwa na giza, dunia inaendelea kufunikwa na giza kuu. Naomba watu wako hao watazidi kukutumainia. Vijana walio hapa na wamesikia neno lako hilo, naomba Bwana uwarehemu na uwasaidie wakutumaini wewe, wasitumainie akili zao, wasitumainie karia zao, wasitumainie wanadamu, wakutumaini Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Turehemu kama kanisa nzima, tukutumainie wewe, maana unastahili, na wewe ndiye uliyetupanda na ukatuweka ili Bwana tuzae matunda kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tusaidie kukutumainia. Naombea kila mmoja aliye na hali yoyote ile ambaye imemsonga, anakuamini na unamsaidia na unampigania katika jina la Yesu. Naomba anapokea jawabu na suluhu kutoka kwako Bwana. Na nena baraka kwa wamama, na nena baraka kwa vijana na wazee waliosikia sauti yako asubuhi ya leo. Wacha wakaone ushindi katika hali yoyote ile katika maisha yao. Asante kwa uaminifu wako. Na bariki mtumishi wako ambaye ametunenea katika hiyo udogo, maana maandiko yanasema tusidespise mambo madogo, maana kutokana na hayo madogo mambo makubwa yanazaliwa. Tunamwombea aongezeke na apanuke katika kushiriki neno lako katika jina la Yesu. Ametutolea ushuhuda ya tangu ulipomwokoa ameona mabadiliko. Bwana, wacha akawe chombo kitakachofikia wengine kwa utukufu wa jina lako. Ninambariki kama mtumishi wako, ninaachilia neema juu ya maisha yake na upako na nguvu zako zikamuinue katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Salama, hata walinzi wakamkiri Yesu. Sifa ni silaha tosha. Milango ilipofunguka, wafungwa wote wakatoka salama, hata walinzi wakamkiri Yesu. Sifa ni silaha tosha. Sifa, chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifa, chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifu Bwana ukiwa gerezani, msifu ukiwa mgonjwa, wakati unaofaa na usiofaa. Sifa ni za nyakati zote. Sifu Bwana ukiwa gerezani, msifu ukiwa mgonjwa, wakati unaofaa na usiofaa.